Ndani ya hiyo. Kama uko tayari sema amen. Sema amen. Sema amen. Inua mikono juu. Sema nami, sema nami Bwana, niko tayari kusikia. Sema nami, sema. Sema Yesu. Oh, niko tayari kusikia. Sema, sema na sema. Oh, niko tayari kusikia. Sema. Mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema na moyo wako kwa jina la Yesu. Anza kumwambia Yesu asante, asante, endelea kuomba.
Tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki, tunakupa sifa na heshima, tunakupa utukufu. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Asante kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi zaidi. Muongezee makofi tena zaidi. Muongezee Yesu makofi. Bado sijaona, hebu ongeza makofi zaidi. Haleluya, nasema ongeza makofi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza, napenda kusubmit, kunyenyekea chini ya mafuta makubwa ya baba yangu mtume na nabii Apostle PKE. Ninajua jinsi ambavyo amekuwa baraka katika maisha yangu. Nilikuwa mtu wa chini kuliko wewe. Nilikuwa mtu wa ovyo kuliko watu wanavyokuona. Siku moja alikuja kanisani kipindi hicho, akanikuta napiga keyboard, huwa napenda kupiga kinanda. Nikawa nampigia kinanda pale, nikawa najaribu kumtafuta kwenye kodi anazoimba. Nikajikuta nimeweza kupiga mziki wake, maana anaimba mziki tofauti. Apostle akafurahi sana. Akafurahi akasema sijaona mtu kama wewe. Akanibariki. Nilikuwa mtu wa chini, nilikuwa nimeoa lakini nilikuwa nalala chini. Hello? Tulikuwa tunalalia dagaa. Apostle akaniambia kutoka leo maisha yako yamebadilishwa. Kutoka leo maisha yako yamebadilishwa. Akatuita, akatukumbatia mimi pamoja na mke wangu. Akaniambia Mungu atawainua kuwa mkuu, atawainua kwenye mji huu. Nakumbuka ule unabii. Na akasema utakuwa nabii wa mataifa siku moja. Tulipokea ule unabii tukauandika mimi na mke wangu. Kipindi hicho bado hali ni mbaya sana. Kanisa letu kipindi hicho wakati huo lilikuwa lina watu watatu tu. Watu wangapi? Watatu tu. Yaani mtu akiacha kuja kanisani au mtu anaweza akawa akasema nimechoka na washa kama ni pikipiki na tafuta nauli ya kwenda kumlipia Jumapili kwenda kumchukua aje kanisani. Hello? Ilikuwa hali ngumu sana. Tangu siku ile ulipotabiri nabii wa Bwana, mambo yangu yalibadilika. Maisha yangu yalibadilika kabisa. Kabla sijasimama kwenye madhabahu haya, napenda nipige magoti mbele yake aniombee ili aniruhusu nisimame hapa. Kwa sababu nikiwa hapa mimi sio nabii kabisa. Nikiwa hapa sina ujasiri wa kusema mimi ni nabii. Hello? Nikiwa hapa mimi ni mwana. Mpigie Yesu makofi. Nabii, naomba uniombee.
Neema na uwezo iwe juu ya maisha yako. Mafuta ya Bwana ikatumike na wewe kuanzia leo na wiki yote. Historia yako ikabadilika kwa kukanyaga kwenye madhabahu hii ambaye nimepokea watu kutoka nchi mbalimbali. Jehova ainue huduma yako kimataifa, ashangaze huduma na maisha yako, Penye pale ambapo hujawahi kuwaza kupenya, na historia ya huduma na maisha yako yakabadilika kuanzia sasa. Yesu akushangaze, Yesu akushangaze na heshima ulionipa kanisani kwako. Jehova akuone na abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Hallelujah. Kwa hiyo hapa nimesema sintakuwa nabii, lakini nitakuwa mwana. Hallelujah. Nitakuhudumia kama ndugu yako anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Najua Apostle ameshasema mengi sana, lakini la mwisho kabisa, mimi ni rafiki yako ninayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa hapa kwa kibali cha Mungu, nimekuwa hapa kwa kibali cha mke wangu, nimeruhusiwa kusimama hapa kwa kibali cha nabii mkubwa. Pigie Yesu makofi zaidi. Mpigie Yesu makofi zaidi. Haleluya. Nina uzoefu na Mungu alionayo huyu mtu. Hicho ndio ambacho nimekuja kusema. Nina uzoefu na Mungu aliye ndani ya mtu huyu. Kila kitu alichokitabiri kimetokea. Alikuja kwangu, nilikuwa na gari na Mungu aliniambia nilitoe kabla ya wiki moja kuja kwenye madhabahu yangu. Mtumishi mmoja alikuja kufanya semina kanisani kwangu, Mungu akanigusa akaniambia nitoe gari yangu. Nilikuwa naipenda sana. Nilikuwa naiosha mara tatu kwa siku. Naiosha asubuhi, naiosha mchana, naiosha jioni. Mtoto wa kwangu akipanda ndani ya gari akajikuta amegusa dashboard na kasirika na mgombeza mke wangu. Halo? Mpaka siku moja mke wangu akaniambia, hii gari unaipenda kuliko mimi, nimeshaanza kuhisi hivyo. Halo? Lakini wakati nimesimama madhabahuni, Mungu akaniambia mpe huyo mtumishi hiyo gari. Nikachukua ile gari kwa machozi, moyo ukiwa unatoa damu. Nikaweka kwenye miguu yake funguo na kadi. Nikabaki sina gari ya kutembelea. Nikawa natembea na mguu. Apostle akaja. Alipokuja unabii wa kwanza akasema naona magari matatu. Halo, naona magari mangapi? Matatu. Sasa wakati huo sina pesa kabisa. Sina pesa. Yaani sina hata milioni 1 wala milioni 2. Sina pesa. Pesa zote ziko kwenye majukumu ya ujenzi na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Alafu siwezi kumwambia mtu nichangie gari kwa sababu tuko kwenye project ya ujenzi. Ujenzi unaendelea, utaanza kusema gari, watu watakimbia kanisa. Hello? Lakini natembea kwa miguu, nabii natembea kwa mguu. Na kule kwetu mimi ni maarufu sana. Hello? Mimi ni maarufu sana kule. Ukisema Nabii Zedek unataja kitu kingine. Sasa fikiria huwe una gari, unatembeaje na mguu kutoka mahali unapokaa uende kanisani? Kwa sababu apostle anajua nyumba tu unayokaa hakuna mtumishi mwenye nyumba kama hiyo kwenye mji ninaoishi. Hello? Ninaishi kwenye nyumba ya ghorofa, anajua huyo. Hebu fikiria sehemu kama Karatu ukae nyumba ya bei ya 600,000 kwa mwezi mmoja. Karatu sio hapa. Hebu fikiria hiyo nyumba ni ya namna gani? Kwa hiyo watu wengi wanasemaga huyu ni Freemason, ni mchawi. Hello? Sasa fikiria huyo Freemason atembee na mguu na mke wake mpaka kanisani. Ilikuwa hatari. Hebu sema hatari. Nilikuwa na vizia napita njia za vichochoro sababu naogopa watu watanionaje. Apostle alipoingia kwenye madhabahu akasema naona magari matatu. Ghafla akiwa kwenye semina siku ya pili, sintasahau. Siku ya ngapi? Ametabiri jana, siku ya pili tulikuwa tunahitaji gari ili kwenda mahali fulani ambapo alikuwa anaenda kusalimia watu wake kiroho. Sasa tunahitaji gari ya kutumia. Siku hiyo nikasema Apostle, hatutaweza kukodisha magari yanayojulikana. Tutapata wapi gari ya kukodisha hata kama ni pesa nyingi, lakini tutembee na gari. Basi tukapata gari moja ya ajabu ajabu. Tukalipa pesa nyingi kweli kwenda huko. Tulipotumia ile gari ya ajabu ajabu kwenda kule, kesho yake mtu mmoja kanisani akaniambia, si kuna mtu mmoja ana Prado, mbona anapaki tu? Ukimfuata ukimpa hela ya kukodisha hatakupa, tuitumie kwenye hiyo kazi ambayo tulikuwa tunafanya na Apostle. Haleluya. Nani ananisikiliza? Hebu kama unanisikiliza punga mkono namna hii. Basi tukachukua hatua kwenda kwa huyo mtu, tukaenda kuongea naye, tupe hiyo gari tuitumie, tutakuwa tunalipa 50,000 kwa siku. Tupe tuitumie, tutaitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukapewa hiyo Prado, tukaanza kuitumia na Apostle.
Apostle akaniambia, unajua hii Prado ni ya kwako, sio ya yule mtu tena. Nikamwambia Apostle, haiwezekani. Hii ni Prado, sio gari ya kawaida. Tungeweza kwenda kukopa benki tukanunua gari, lakini sio kama hii. Apostle anasema hii gari ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jioni hiyo nimeenda kulala, nikasikia ndani kuimiliki ile gari. Hebu sema kusikia ndani kumiliki ile gari. Apostle alisema hii gari ni ya kwako. Kabla ya kusema hilo neno, nilikuwa sina uwezo wa kiroho wa kumiliki ile gari. Lakini aliposema hii gari ni ya kwako, usiku huo huo sikupata usingizi. Nikamwambia mke wangu, najitahidi kulala lakini usingizi unanitoroka kwa sababu ninasikia kumiliki gari nyingine nzuri kuliko ile tuliyoitoa. Hello? Na nikamwambia ni Prado ile ambayo nilikuwa naitumia mchana ambayo nimerudisha kwa mwenyewe jioni. Akaniambia baba, haiwezekani. Hello? Kuna mtu naongea naye? Asubuhi nikaamka, nikamfuata mwenye gari nikamwambia nataka kununua hii gari. Akaniambia utaweza kweli mchungaji? Nikamwambia ndio, nataka kununua hii gari. Tuelewane bei. Sina hata 1000. Hebu sema nabii hana hata 1000. Akaniambia ni bei fulani. Sasa nilipofikiria ile bei nikamwambia huwezi kupunguza kidogo? Akasema siwezi kupunguza. Gari yangu ni nzima, haijawahi kufunguliwa engine kabisa tangu nimeinunua na aliagiza. Hello? Basi kilichotokea cha ajabu, nikamwambia ninainunua siku ya Jumatatu, tukubaliane bei. Na nikamwambia nitailipa kwa awamu mbili hii gari. Hello? Kuna mtu naongea naye? Hakuamini, akabaki tu anasema hawezi, mchungaji hawezi kununua hii gari. Asubuhi nikamwambia Apostle, nina imani hiyo gari ninaimiliki. Asubuhi nikasimama hivi, nikawa hapo nje tu tumelipaki. Nikasema nani ambaye anataka kununulia gari nitumie hapa? Walisimama wengine milioni, wengine milioni, wengine milioni, wengine milioni, milioni. Hapo hapo tukapata hela yote ya gari. Na Apostle, kutoka siku ile umeondoka, kwenye ile hela unayojua mamilioni yale, tumebakiza milioni 1 tu. Milioni nini? Moja. Usizani ni miezi mingi iliyopita, Apostle ni juzi alikuwa kwangu. Sio kama kuna watu wanajua. Juzi. Wiki hii ni wiki moja nadhani imepita kama sikosei. Bwana Yesu asifiwe. Tumemiliki ile gari. Lakini kitu kingine tukiwa pale pale tukaletewa tena Harrier. Hebu sema Harrier. Hiyo Harrier tulitumiwa kwenye simu kwamba hii Harrier inauzwa, iko Arusha. Mpya kabisa. Apostle akasema sasa magari haya mawili tutaweza kuyanunua. Nilikuwa na simu yangu ya milioni 1. Nilikuwa naitumia. Nikaweka miguuni kwa Apostle. Nikamwambia niombee. Kaambia kweli? Nikamwambia niombee. Nimepanda mbegu. Akaniwekea mkono. Saa ile ile nikapata imani ya kumiliki ile Harrier. Kumpigia naye akakubali option ile ile ya kumpa mara mbili. Yaani mpe nusu mwisho wa mwezi nimmalizie. Halo? Sasa Harrier ilikuwa inauzwa milioni 8 na kunahitajika hela nusu, na huku bado hatujamaliza deni. Usijiulize nini kimetokea. Siku tukija mara nyingine, mama atapaki Harrier, mimi nitapaki Prado. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Leo nimekuletea Mungu anayetenda maajabu. Leo nitaeleza habari za Mungu wa Apostle PK anayetenda maajabu na miujiza. Na niko hapa nikwambie, wiki hii itabadilisha maisha yako. Nasema itabadilisha maisha yako. Sio kama naongea na watu ambao wanaelewa. Nasema wiki hii itabadilisha maisha yako. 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 Haleluya. Uko tayari kubadilisha maisha yako? Kuna kitu nasikia wiki hii, sio nini kitatokea Apostle. Kuna watu ambao walikuwa wamekandamizwa, wanakwenda kuinuka.